Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na Single Again wala Sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So lazima yani, starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
E bwana, hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy leo ameweka wazi kwamba ngoma yake na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria mambo yameshaiva kabisa, mzigo umeshaiva, yani goma liko tayari kabisa. Ndio maana Harmonize ameweka wazi kwamba mwaka huu kitaeleweka, waliosema tutaona wataona. Nadhani mtazamaji na kumbukumbu, Harmonize alizungumza juzi kati kwamba ndio kwanza ameanza baada ya ubize wa hapa na pale. Alikuwa bize kidogo akiandaa album ya MS, muziki wa Samia, lakini baadaye Harmonize aliachia ngoma bwana, sherehe, lakini pia You Better Go. Sasa mwamba ameamua kudokeza bwana, kidokezo hicho. Harmonize anasema kwamba mwezi huu wa 9 na miezi mingine ijayo mtamsoma yeye ni nani na anafanya nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unafahamu kabisa kauli ambayo Harmonize alizungumza miezi kadhaa imepita, alisema kwamba mwaka huu kolabo zitakuwa nyingi, lakini pia alidokeza kwamba mwaka huu tuzo za kila aina zitaingia pale mjengoni Konde Village, au sio? Nadhani juzi mliona kwenye nominees za wanamuziki ambao wanawania tuzo za TMA, Harmonize yupo kwenye kipengele cha mwanamuziki ama msanii bora wa mwaka kupitia goma lake la Single Again, goma ambalo lilikimbiza kweli kweli, yani bila kolabo, ni solo artist alikaa mle ndani na ngoma ilienda viral kweli kweli, na kila mtu aliona Single Again namna ilivyovunja rekodi. Sasa bwana amedokeza kama hivyo kwamba kinakwenda kunukishwa huko kati yake yeye na Davido. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakipinga kitu ambacho anakifanya, na kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize ameishiwa sijui na nini, lakini awamu hii Harmonize anasema kwamba atawaonyesha mambo mengi ambayo watazamaji mlikuwa hamujawahi kuyaona kwa upande wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Davido ni mwanamuziki ambaye ana ngoma ama kolabo na Chris Brown, au sio? Davido ana kolabo kadha na mwanamuziki kutoka Marekani Chris Brown, au sio? Na kolabo hizo zilienda mbali kweli kweli, Davido na Chris Brown. Sasa ukiona Harmonize ametinga kwa Davido kama vile ameweka wazi ujio wa hiyo kolabo, means kwamba Chris Brown ni lazima ataonyeshwa hiyo ngoma ya Harmonize na Davido. Na ukiona Harmonize amefanya ngoma na Davido, ujue kabisa kwamba Harmonize kwa sasa hatakamatika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na wengine wametoa maoni kwamba Harmonize anakwenda kufanya ngoma na Davido, lengo ni kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ngoma ama remix ya Komasava na Jason Derulo kutoka Marekani, mzee wa Wigo Wigo. Swala au sio? Nadhani mliona namna Komasava, Diamond Platnumz, Derulo, Chley na mwanamuziki mwingine ambaye alionekana mle ndani. Yaani Komasava wamejaa mle ndani wasanii wanne. Sasa Harmonize anasema kwamba anakwenda kuachia ngoma ambayo ina wasanii wawili tu, Harmonize na Davido ndio ambao watakimbiza kwenye hiyo ngoma ama kolabo. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa ya jamaa moja anaitwa Rama kutoka Keko, Dar es Salaam, Tanzania. Rama anasema kwamba namuona Harmonize atakavyomkimbiza Davido kwenye hiyo kolabo, au sio? Harmonize huaga hafeli endapo kama akifanya ngoma na mwanamuziki yeyote kutoka nje. Nadhani mliona namna Harmonize alivyomkimbiza Awilo Longomba kwenye Attitude, au sio? Sasa kuna huyu hapa mwanadada anaitwa Miss Elizabeth anasema kwamba kiukweli nampenda sana mwanamuziki Harmonize, hasa zile hustling zake. Na upande wa pili walisema kwamba atapotea, na sasa Harmonize anafanya kitu ambacho upande wa pili kinawaogopesha. Yaani upande wa pili wanaogopa muziki ambao ama kasi alionayo mwanamuziki Harmonize, na ndio maana upande wa pili muda mwingi wanapenda sana kurusha madongo, wanatumia machawa kumzungumzia mwanamuziki Harmonize kwa kile kitu ambacho anakifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nadhani mtazamaji unafahamu kabisa unyama wa Davido, mzee wa Blow My Wind, au sio? Mzee wa If. Davido bwana, ukifanya naye ngoma ni lazima uingie kwenye chati kubwa duniani. Nadhani mnafahamu kabisa namna Davido muziki wake amewekeza Marekani na mataifa mengine ambayo unayafahamu, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamecomment baada ya Harmonize kutizi ametizi mtazamaji, baada ya Harmonize kutizi kwamba huenda goma lake na Davido likaachiwa siku yoyote. Sasa kuna comment ambayo mwamba moja anajiita Johnson ameingia pale kwenye Instagram ya Harmonize akacomment, anasema kwamba Harmonize unajitutumua sana, unatumia nguvu kubwa kwenye game, lakini mwamba huwezi kabisa, huwezi kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa nani huyu? Anaitwa JS. Anasema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo. Kama namuona Diamond huko aliko, sijui yupo kwenye hali gani, mwanamuziki ambaye hapendi kuona wenzake wanafika mbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli Davido anakwenda kumpeleka international mwanamuziki Harmonize, mzee wa Disconnect, mzee wa Single Again, kwa sasa anakwenda kuingia kwenye chati kubwa duniani, kwa sababu Davido sio mwanamuziki wa mchezo mchezo. Angalia tu ile My Number One ambayo Diamond alimweka Davido mle ndani. Diamond alifahamika Nigeria kupitia mwanamuziki Davido, au sio? Lakini pia wala kina P Square, wazee wa personality, wakina, lakini pia Diamond alifahamika Nigeria kupitia wale wakina P Square, wazee wa personality, au sio? Miaka hiyo, miaka 2012 wazee walikimbiza kweli kweli, japo sasa hivi wakina P Square, Peter na Paul wana ugomvi mzito kweli kweli, mambo ya mali, kugombania pesa. Lakini pia Harmonize anasema kwamba huko aliko Toronto atazidi kuonyesha kwamba kule Toronto ameenda kufanya nini. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwanadada ambaye anasema kwamba sijui nimtaje jina ama nimwache tu ili mambo yaweze kwenda sawa. Anasema kwamba kiukweli Diamond anasema kwamba kiukweli Diamond ajipange. Huu moto ambao anakuja nao Harmonize sio moto wa mchezo mchezo, ni moto wa kuotea mbali kweli kweli, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba mwaka huu tarajieni Kuziona tuzo zinampita Diamond zinaingia mjengoni Konde Village, au sio? Au sio? Harmonize bwana anasema kwamba kiukweli amejipanga kwenye game, lakini pia sawa, lakini pia Harmonize ameongeza, anasema kwamba waliosema tutaona, nadhani sasa hivi mnaona kitu ambacho kinafanyika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, game ambayo imejawa ushindani kweli kweli. Kila mwanamuziki ama msanii anajiona yeye ndo mwamba. Ukienda kwa Diamond anasema kwamba yeye ndo Big Lion wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeonaje na umejisikiaje mwanamuziki Harmonize kutizi kwamba mfahamu ujio wa ngoma yake na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Tuendelee kusubiri huo ujio wa kolabo kati Harmonize na Davido ya.
Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.